This is KTN News.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuangazie basi draw hii ya klabu bingwa bara Ulaya. Natumai save tunayo, au sio? Draw ya michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Real Madrid ni derby hili, manake vilabu vya Uhispania vimepatana na vilabu pia vya eneo moja, jiji lile la Madrid. Real Madrid dhidi ya Atletico Madrid, Monaco watagaragazana na Juventus. Na michuano hii basi itachezwa tarehe 2 na 3 mwezi Mei, kisha michuano ya marudiano kati ya tarehe 9 na 10 mwezi Mei. Kwa haraka haraka, maanake naambiwa muda pia unatupa kisogo, tuangazie ratiba ya michuano ya ligi ya Uingereza, kisha turejee hapa tumalize malize. Naam, ratiba ya michuano ya ligi ya Uingereza, captain naam, Bournemouth atakuwa nyumbani dhidi ya Middlesbrough, Hull City wakigaragazana na Watford, Swansea wataalika Stoke City, West Ham United ya Dan timu yako hii, si ndio?
Yangu hiyo.
Itakuwa nyumbani vijana Slaven Bilic dhidi ya Everton ya Ronald Koeman. Tuendelee mbele michuano ya Jumamosi, tuendelee mbele michuano ya Jumapili, Burnley wataalika Manchester United huku Liverpool wagaragazana na Crystal Palace. Tuangazie basi dimba la FA, maanake dimba hili limeingia katika mkombo ule wa nusu fainali. Nani atakutana na nani kwa haraka haraka? Jumamosi Chelsea dhidi ya Tottenham Hotspur. Chelsea dhidi ya Tottenham Hotspur. Silas. Kila mwambangozi huvuta upande wake. Je, manake ni mchuano kati ya namba 1 na namba 2, lakini ni FA. Mambo yatakuwaje hapa?
Hapo Chelsea kwa uwezekano ni vigumu sana kupigwa mara mbili zikifuatana, ingawaji hii ni FA, lakini Chelsea kuna uwezekano inaweza shinda huu mchuano, maanake hata Tottenham Hotspur, Pochettino ana aim Premier League, lakini Chelsea itabidi jikakamue at least inue kikombe hiki.
Adura Vansami, Tottenham Hotspur wampiga upatu, maanake wamekuwa na matokeo mazuri sana. Sijui je, dhidi ya Chelsea unahisije?
Tottenham wana uchungu. Last season nakumbuka vizuri Chelsea waliwanyang'anya ligi wakati walitoka sare mabao mawili mawili, 2-2.
Naam.
Na niko na imani hapa Tottenham watakuwa na uchungu mwingi na hii mechi. Chelsea walipojichunga sababu najua itakuwa Wembley, mchezo wa Wembley. Na najua sasa FA haina home and away nyumbani ama ugenini. Hapo mkimalizana 0-0 mnaenda kwa penalty. So Tottenham wamekuwa na good form, wamefunga mabao mengi, nimekuwa nikienda kwa ligi. Harry Kane amerudi, nimeona amekuwa alifunga bao juzi kwa mechi yao dhidi ya ile dhidi ya Bournemouth.
Bournemouth.
So napatia Tottenham ushindi sababu pia naona squad yao na venye wako na ile hari. Unajua sasa hii ile timu iko na hari ya kuchukua ligi na pia iko na hari pia ya kuchukua FA. So naona Tottenham hapo inaweza ipuka na ushindi.
Tuangalie michuano ya Jumapili na tuanzie Curtis, Arsenal dhidi ya Manchester City. Hawa timu ambazo zinawania kumaliza katika mabano ya timu nne bora angalau kufuzu katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya msimu ujao, lakini kidogo ni kama kwamba kumaliza mabano ya timu nne bora si straightforward, kwamba kidogo kuna milima na mabonde. Pengine taswira yako dimba la FA.
Arsenal Manchester City, ungesema like hiyo season vile ilikuwa inaanza, ungejua hiyo ni mechi kali sana. Lakini sasa hizi timu zote zimekuwa haziperform vizuri. So mimi naona itakuwa katengeneza ya Clasico.
Dan, Arsene Wenger na Pep Guardiola, nani haswa ambaye anataka ama anahitaji ama ana ari ya kutaka kutoa angalau taji hili la FA?
Hapa hizi ni klabu mbili, labda kama naweza sema ni kwamba ni klabu mbili ambazo matokeo yao kwa msimu mzima yanafanana, licha ya kwamba Arsenal labda chenye kilifanya watu wakaanza kurumia Arsenal zaidi ni kile kipigo cha Bayern Munich.
Naam.
Angalia City pale wapo katika jedwali la ligi kuu Uingereza hawako vizuri pia, kwa sababu kumbuka mwanzo wa msimu walishinda mechi sita zikifuatana, ila hali alama ilipelekea watu wakasema eti City wanachukua wachukui. Na Wenger anajua kwamba hii ndio mechi ambayo labda inaweza sema kwamba washabiki waanze kumtetea abaki kule Emirates, akipoteza tena ile kampeni ya kumtoa itaendelea zaidi.
Itaendelea.
Guardiola pia anajua kwamba ni taji lake la kwanza akija Uingereza, labda atakuwa akiweka mikakati mizuri kuhakikisha kwamba anashinda. Lakini cha muhimu zaidi tuzingatie kwamba Arsenal wameshinda hili taji mara 13 na kuna ile rekodi ambapo wamesawazisha na Manchester United na kuna 13 pia. So wanaweza taka pia sana kuvunja ile rekodi waende kombe la 14 na sioni kama wataacha hii nafasi wapite, lakini Alikuwa akiomba kwamba Leroy Sane ambaye amekuwa akiwafunga katika kila mchuano ambao amepatana nao asicheze katika siku ya Jumapili.
Naam, asante sana. Sevilla, sijui kama tunaweza rudia katika klabu bingwa bara Ulaya, tuchambue chambue kwa haraka haraka, maanake kuna majamaa wengine sitasema Abdulrahman Sami, ukamwambia achambue yeye ataongea. Unaambia dakika moja lakini anaongea dakika 5. Klabu bingwa bara Ulaya draw ishafanyika.
Ndio.
Pengine hisia zako Real Madrid at derby ili ulikuwa unasema tulipokuwa mapumzikoni kwamba Real Madrid bwana
Yeah, Real Madrid, hiyo ndio Real Madrid. Real Madrid ni timu B ya Manchester United, lakini msimu huu wamebebwa sana. Wamebebwa sana, nimekuwa nikielezea hapa Curtis, wakiwa tu marefari ambao wako na usawa, mechi itakuwa nzuri, lakini hapa naona itakuwa mechi ngumu na itakuwa ni ngumu Real Madrid kuweza kuretain cup yao ya Champions League. Sasa mechi hapa mimi naona Atletico huenda wakakutana na Juventus kwenye finali.
Dan, maana tunamalizia.
Naam, hapa kati ya Real Madrid Atletico ni kwamba ni mchuano ambao ni nafasi ya kipekee kwa Diego Simeone kulipiza kisasi dhidi ya Madrid kwa sababu amechapa mara tatu katika mbili katika fainali na moja katika semi finali. Na ni nafasi ya kipekee kwa wao. Kumbuka niliambia Abula kwamba Atletico Madrid wanaamini kwamba watashinda, hawasemi eti tunatumai tutashinda, wasema tunajua tunashinda. So ukipata mtu anakuambia anajua anashinda, ako na uhakika kwamba atashinda. Na Real Madrid sikufurahia jinsi ambapo waliqualify kutoka kwa awamu ya robo finali kwa sababu walibebwa sana mabao mawili alikuwa ameotea.
Bayern Munich ile.
Na venye Sami amesema kuna mkosi ule ambapo ukishinda taji ulitetei tena. Sioni wakitoboa hapo hivyo. Naam.
Jamaa la Real Madrid sekunde 2, maana yake naomba muda ama taka makala.
Okay, kwa historia ya Champions League, European Cup, Atletico Madrid haijai tushinda. So haiwezi kuwa huu mwaka tena. So Real Madrid kwa finali.
Kwa hivyo finali mtakuwa na nani?
Real Madrid final na versus Juventus, Real Madrid tunashinda kikombe.
Uongo. Uongo.
Haraka haraka.
Hapo Atletico Madrid lazima ing'ang'ane ifike finali.
Silas.
Maanake hata ukiangalia Diego Simeone alifika finali, kikombe hicho kikamponyoka. So Real Madrid hawana kibarua kirahisi vile. So finali huenda inaweza kuwa Atletico Madrid na Juventus.
Naam, asante sana Abula, mwanahabari mwenzangu Abula Mnabele wanapumzika, safari yao inatia kikomo kwa Celta Vigo. Peter Msiko Wera anasema bila shaka United watafuzu. Davis Mzungu anasema wana uwezo mzuri sana, Mourinho lazima atakuwa kwa Champions League next season. Ben Kangede ndio wachezaji wa Manchester wameonyesha ukakamavu kupitia kocha wao Jose Mourinho. Adura tumejuma lakini ako hapa. Licha ya majeraha tunayo uwezo, nina uwezo kwa, tunao uwezo, nina imani sisi kama Man United tunanyakua kikombe. Matara Innocent anasema Man U ni klabu kubwa, penye tumetoka ni mbali tangu msimu jana, kufuzu tu ndio matokeo kila mtu anatakia. Hivyo basi tuko ndani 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 ya UEFA. Nisalas Mtiti anasema kiwango cha mchezo tulichomo Gor kwa sasa, Tusker tusamehe, pointi 3 muhimu. Mkumbuke kuwa Tusker bado hawajaingiana na mfumo wa kocha. Na mwisho kabisa Steven Mkangai anasema ligi msimu huu ni ya AFC Leopards na hilo halina mjadala. Ernest Warikoe, Man U tumeshabeba Europa. Ernest Bethel Kimayo Pogba anasema Manchester wanafuzu kupitia Europa mara hiyo. Abu Nasir ndio. Wizi Kariz Manchester watafuzu. Samuel Wafula bado sana Kibabii University. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada na kushukuru kwa kunizima macho na masikio. Mwanahabari mwenzangu Zubeda Kome anakuja baada ya muda usio mrefu kwa dira ya wiki kulingana na kwa niaba ya wote waliofanikisha makala ya leo, Captain mzima huyo Sevia Uma, mwelekezi wangu na mwandalizi wa kipindi Innocent Matara, wapiga picha. Asanteni sana, na kwa niaba ya pia wageni nashukuru sana.